Mambo vipi mtazamaji wa Litanda TV, langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Ali, niko na mchambuzi hapa Pancras. Na kubwa tunaenda kuchambua mengi ya kimichezo, lakini ni mchezo wa tarehe 8 dabi hii kwenye ngao ya hisani Simba pamoja na Yanga, ambao mchezo utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kubwa Pancras, tunaenda kuangalia maandalizi ya timu zote mbili. Simba amefanya maandalizi japo mechi zimekuwa za gizani sana, lakini Yanga pia amefanya maandalizi. Kwako wewe hizi heka heka kuelekea Simba Day na siku ya Mwananchi, kwanza muamko kwanza wa mashabiki kabla hatujaelekea kwenye siku husika, kwako wewe umeuonaje tofauti na misimu ambayo imepita huko nyuma?
Kidogo mimi naona mwamko sasa hivi umepoa. Sasa sijajua kwa sababu timu zilikuwa busy sana kwenye pre-season. Ukiangalia Yanga alikuwa kule South Africa kwenye mashindano mbalimbali kama Malanga Cup pamoja na Toyota. Kidogo naona kama amsha zimepoa tofauti na mwaka jana na miaka mingine. Vile vile Simba wazee wa ubaya ubwela, nimeona hamasa zipo, lakini sio kama zile ambazo tumeshakwisha kuzishuhudia miaka mingine iliyopita. Mimi nahisi kwamba kwa sababu tu ya huu busy ambao ulikuwepo kwenye pre-season.
Leo asubuhi Simba wametoa tiketi zao za ubaya ubwela jinsi zinavyokwenda mpaka sasa hivi tunavyozungumza, zile sold out ziko mbili, lakini hizi nyingine zote kuna moja ina asilimia 88, kuna nyingine tena ina 85. Inaonekana muitikio wa mashabiki kwenda kununua tiketi kuelekea uwanjani umekuwa ni mkubwa sana. Hivi nini siri kwa upande wa Simba? Imekuwa haifanyi vizuri, lakini mashabiki wamekuwa na mwitikio mkubwa sana kwenda uwanjani.
Kikubwa kwa mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba wana matumaini makubwa sana na timu yao, kwa sababu kama misimu kadhaa iliyopita, licha ya kuwa Simba alikuwa anashika nafasi ya pili, lakini alikuwa anaingia bado anafika kwenye hatua ya robo finali kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo mashabiki wa Simba bado wana imani sana na timu yao, na ndio maana huwa wana hamasa sana kutaka kuona kitu gani ambacho Simba wamekifanya mwaka huu ili kuingia kwenye mashindano haya shirikisho pamoja na kuingia kwenye mashindano moja kwa moja ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kwenye makaratasi watu wengi wanawapa advantage Yanga kutokana na kikosi chao kuwa ni kile kile na kimekuwa bora hasa kwenye hii michezo ya kirafiki na michezo mingine ambayo Yanga wamekuwa wakicheza. Lakini kwa Simba imekuwa ni tofauti kuelekea mchezo wa Simba Day, kuelekea mchezo wa siku ya Mwananchi, lakini pia kuelekea mchezo wa ngao ya hisani kati ya Simba na Yanga. Unaona kuna kitu gani ambacho Simba anatakiwa kufanya hasa kwenye mchezo wa dabi ili kuweza kuepuka kupata matokeo aidha waliowapata kwenye mchezo ambao ulipita?
Mi nasema huu mchezo tutarajie kuwa utakuwa ni wa kitofauti sana, kwa sababu Simba amecheza takriban mechi tatu, lakini mechi zote hizo hatujaziona. Kwa hiyo zimemnyima mbinu mpinzani kwamba Simba ataingiaje kwenye hiyo mechi ya tarehe 3 pamoja na tarehe 8. Kwa hiyo Yanga ana kitu kikubwa sana cha kufanya na kujipanga dhidi ya mpinzani wake Simba, kwa sababu Miguel Gamondi hajaona mbinu za Simba, lakini kocha mkuu wa Simba Davis ameona mbinu za nani? Za Gamondi, kwa sababu amecheza mechi tatu zote zimeonyeshwa, ameziona. Kwa hiyo tutarajie kitu cha kitofauti sana tarehe 8.
Kwa kumalizia sasa, unawaambia nini sasa mashabiki wa timu hizi mbili Simba na Yanga kuelekea siku ya tarehe 8 kwenye dabi? Tunaona kuna mashabiki waga wanaingia na matokeo uwanjani, mwisho wa siku wanazimia, wengine wanakufa uwanjani. Kwako wewe kama mchambuzi wa masuala ya kimipira kuelekea tarehe 8 sasa kwa mashabiki wa Simba na Yanga unawaambia nini kuelekea hii dabi?
Cha kwanza wasije na matokeo uwanjani. Mbili, watarajie kitu cha kitofauti sana kutoka kwa Simba, maana mashabiki wenye imani kubwa ya kusema kwamba watashinda ni mashabiki wa Yanga. Pia natoa rai kwa mashabiki wa Yanga na Simba watarajie kitu cha kitofauti sana kwenye hii dabi, kwa sababu hatujui Simba atakuja na nini, pia hatujui Yanga atakuja na nini. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, either Yanga au Simba.
Mtazamaji wa Litanda TV, langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Ali, tulikuwa tukizungumzia dabi pamoja na mwitikio wa mashabiki kuelekea tarehe 8. Mpaka wakati mwingine, bye bye.